Mimi nazungumza na huyu Diamond ambaye anakumbatiana na mama yake na kumlani baba yake. Eti mama yake alimpa mimba alafu hakumjali yeye. Diamond tabia anazoziishi ni za baba yake, ila anayempenda ni mama yake. Yaani Diamond anawalala watoto za watu, anawalala watoto za watu, anafikiri waliumbwa kwa ajili yake yeye. Anawapiga mimba watoto za watu, anafikiri watoto za watu walizaliwa kwa ajili yake yeye. Alafu wakati huo anamlani baba yake kumpiga mimba mama yake. Yaani unamlani baba kwa sababu alimpiga mimba mama yako, ila wewe watoto za watu unawapiga mimba bila kujali matokeo. Diamond, Diamond. Alafu hapo hapo unawatukana Watanzania, wewe mtoto wa single mother wewe. Mimi nikwambie mwisho wako unakaribia. Mwisho wako unakaribia, mjinga wewe Diamond. Acha ujinga kuwatukana Watanzania kwamba hawajui kufanya kazi. Yote ni tabia za kulelewa na mama. Yaani maneno ya mama single mother. Unamlani baba yako ila unaishi maisha ya baba yako. Baba yako alimpiga mimba mama yako, na wewe leo unawapiga mimba watoto za watu. Unawalala watoto za. Kwa unafikiri au watoto nao walala wewe walizaliwa kwa ajili yako, ila mama yako ndio mwanamke wa dhahabu, si ndio? Mama yako mzazi ndio mwanamke wa dhahabu, hakutakiwa kulala na baba yako. Ila wewe watoto wa watu waliozaliwa na watu wengine ndio una haki ya kuwalala, si ndio? Baba yako Clemence Mwandambo na kuonya, hiyo tabia sio nzuri kabisa, achana nayo. Naimaliza baba yenu Clemence Mwandambo.
Tunaongea na wewe mke wa P Diddy we Diamond we, sawa? Naona mziki umekushinda, ushoga nao pia ndio kazi ambayo umeichagua kuifanya. Sasa unajifanya unaingia kwenye siasa, sawa we choko? Sawa. Sikia nikwambie. Kwanza mimi silali na deni Diamond kuma la mamako mwenyewe. Kaa ukijua we msenge tu. Sisi Watanzania wote ni wapambanaji, vijana wote wa Tanzania wapambanaji, sawa? Na hakuna mtu aliyesema kwamba anataka serikali aiombe hela. Msenge mmoja wewe. Hao wanaokuja kukuomba omba hela hao machoko wenzio, mashoga wenzio, sawa wewe? Sisi vijana wote wapambanaji na watafutaji. Sisi tunakula kwa jasho ndugu yetu. Hatujawahi kukuomba hata mia msenge msenge kama wewe, sawa? Tena siasa haikufai kuma mamako. Nakueleza siasa achana nayo, achana nayo. Kaoshe matako, nenda kwa P Diddy, mwanamke mmoja wewe mbwa. Tena wewe choko sana kuma mamako, tufundishe sisi maisha, sisi ndo tumekupandisha mbwa. Hawa hawa Watanzania unaoona wewe hali ya chini. Sawa, ndo waliokupandisha, ndo hawa wasenge wenzio wamekujua au vipi? Wewe si choko tu wewe. Si ulikuwa chokolaa tu malaya mmoja wewe, msenge msenge. Leo hii unatuonaje sisi unakaa unatutukana? Wewe si shoga wewe. Ha? Leo sisi tuliokupandisha unatuona sisi sio watu wazuri tena. Sisi ndo tumeshakuwa hatuna akili, yani kwamba watu wanalilia haki, wanalilia uhuru, wanalilia ukweli, unawaambia wasenge kuma mamako. Wewe msenge nini?
Umo umo baba mkanyagie huyo pale. Umo umo.
Achana na sisi mwanetu. Umaarufu usikupotezee, yani usikufanye ukasahau ulikotoka mwanetu. Umaarufu usikufanye ukasahau ulikotoka. Sawa. We Diamond, we shoga tu, umeanza juzi tu mziki. Sisi ndo watu wamekupandisha. Hawa watu wa chini wanasema wanalilia lilia, sijui wanaomba omba. Hawa ndo wamekupandisha. Kwa hiyo maneno yako ya kichokochoko kaongee na machoko nzio. Hakuna mtu aliyekuja kulia nyumbani kwako anadai mia mia yako au mia mbili mia mbili. Hakuna mtu unayemlisha katika maisha. Sawa. Endelea kuwalisha machoko nzio. Mnoenda kuliwa na P Diddy. Senge mmoja.
Watu wenye zambi zambi mimi wanawasahau sana, majina yanatoka Billnass. Sasa wamekaa hawajui au wanajua wamejisahau huu umaskini unasababishwa na nini? Yanaongea upumbavu. Diamond anatutukana wa Tanzania. Jina neno aliloliongea, kwa sababu mimi na akili timamu siwezi hata kulitamka hapa. Kwamba kila uongozi sijui hao wajinga wajinga. Lissu ni mjinga. Wewe unalingana naye uelewa hata kidogo wewe. Diamond unalingana uelewa hata robo na Lissu. Wewe. Wewe.
Sikilizeni niwaambieni kitu, msijisahau. Niliwahi kuambia walikuwepo kina Samuel Doe, wapo magerezani saizi. Waliamini tawara zao hazitakuja kutoka. Wewe ni mwanamuziki tu, beta ungeendelea kuimba kumsifia sifia tu rais, kumsifia sifia rais, lakini usijitoe kwenye mioyo ya Watanzania kwa kuwatukana kwa kile wanachokipambania. Wewe umeshajipata leo, umesahau wewe ulikuwa unauza mitumba Mbagala boya wewe. Umesahau. Umesahau mama yako alivyokuwa anahangaika anauza cheni zake za shingoni ya kusapoti mziki wako kwenye umaskini wa hali ya juu. Umesahau kwamba umetoboa kwa kusapotiwa. Sisi hatupo hapa, wala Lissu hayuko hapa, wala Heche hayuko hapa, wala Mnyika kuiomba serikali waletee pesa watu nyumbani. Boya wewe. Yaani hatupo kuomba kwamba tuishinikize serikali ituletee pesa nyumbani. Tunahitaji mifumo. Hivi wewe Zouzoua, kwa hiyo unataka sote tuwe wasanii tuimbe au? Serikali yako iambie Watanzania wanahitaji kupata viwanda, waajiriwe hata kama ni kwa mishahara 150,000 kwa mwezi, ila viwanda viwepo, vijana wote wawe bize viwandani. Watanzania wanahitaji kuwa na mashamba makubwa yatakayojihusisha na kilimo kwa ajili ya kuuza vyakula nje, lakini mashamba haya ya ndani yataajiri vijana wengi watoke mtaani. Diamond, wewe ni mbumbumbu, sijawahi kuona. Tuna Mares Noise. Hujui kwamba ni kwa subscribe waliotoka Tanzania. Leo unaweza ukasema nina mashabiki Nigeria, na mashabiki Uganda, na mashabiki wapi? Hakuna binadamu awaye yoyote anaenda kwa jirani bila kutokea kwake. Leo una subscribe milioni 10 unatuona sisi maboya. Lakini ili ufike kwenye hao milioni 10 subscribe, wametoka wapi? Wameanzia hapa ndani. Wewe hujui kuna watu wamepigana ngumi kwa ajili yako, kwa kutetea, kulinda jina lako, watu wakitaka kukuchafua. Wapo ambao wewe hujui. Ni Watanzania wenzako. Watanzania wanahitaji serikali waletee hela nyumbani. Tunahitaji mifumo. Diamond, unaweza kuniambia kuna viwanda vingapi vya serikali ambavyo vimeajiri mamia ya Watanzania? Hujaona clip ikionyesha hospitali ya Kizimkazi inayotibu watu bure kila kitu? Wao wamewezaje pale Zanzibar? Sisi huku tunashindwaje na mautajiri tulikuwepo nayo? Wewe boya sana wewe. Alafu nyewe yaani mwanaume eneo yaani sijui mshagatiwa mafuta nyie ya upako. Yaani kweli wewe unaweza kweli ulivunjwa Marekani mwanangu. Ulivunjwa yaani ile clip ile nimeangalia nimetetemeka hivi. Alafu maliona wewe naye boya kabisa, mtoto mdogo juzi. Hivi Yesu umetoka kwenye shida. Wamejimba zimeingia Dar es Salaam kwa train mwanangu. Ushikilia mashangazi kaja. Kweli na utu. Kama mnaisifia serikali, sifia. Mimi unajua mwanzoni nilikuwa najua labda mnaimba kwa hofu ya kulinda mali zenu, lakini mioyoni mwenu mnaongea vingine. Kumbe mpo kabisa kwenye kututukana Watanzania, mpo kwenye kutudhalilisha Watanzania. Mmejisahau kwa kiasi gani nyie? Kwa nini msingesifia tu mkakaa kimya? Leo unakuja kukaa kwenye kilozloizi hicho unatutukana. Eti tumefanya kazi. Umefanya kazi bila subscribe wetu wewe. Wanamuziki wangapi wapo wanaimba vizuri kuliko wewe na hawajafika hapo ulipo? Sisi ni kwa sababu tulionyesha upendo, tulipushi, tukasubscribe channel zako, tukasubscribe nini, enzi hizo wakina Ruge wanakuponda na crowds zile, sisi tukasema tuko na wewe, tukalia na wewe YouTube, ikakufanya yani kasi yetu ya kukuview hapa Tanzania ndio ilikufanya na nje wakujue dogo. Acheni kudhalilisha wa Tanzania nyewe wasanii. Sasa narudi kwa Watanzania. Watanzania hebu fikirieni, fikirieni. Unakuwa na mfanyakazi ambaye unamlisha yeye, unamlipa mshahara yeye na watoto wake, wote wanaishi vizuri. Lakini ukimhoji kuhusiana na